Kwenye laana mpaka lini? Anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu aliye juu. Kuna watu wa Mungu na watoto. Mtoto wa Mungu ni yule aliyopokea neno moyoni linamwendesha. Ana uzima wa milele, anafanana na Mungu. Mungu amejaa neema na rehema, amejaa neema na kweli. Na yule aliyepokea neno anakuwa amejaa neema na kweli mle moyoni. Sio muongo muongo, sio msengenyaji kama wewe. Hawi na hila tena, hatembei na hasira tena, amejaa neema na kweli, amegeuzwa, anakuwa mpya, ya kale yanaondoka, yanaingia mapya ya Baba aliye hai, maana amezaliwa, anaitwa mwana. Wewe ukoje? Mbona umebeba mwagite humo? Wapi nayo uliyobeba mwanadamu? Na yanawaharibu kweli na kuwaua. Hata watu wengi wamevunja miji yao, ndoa zao kwa ajili ya kupokea pokea maneno ya dunia hii. Amekuta huku maneno, yaani mimi nimesikia kabisa mitaani, anayatendea kazi. Nashangaa amenunua veke, si babaishani, sina nini. Ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo saa hizi ndoa, heshima ya ndoa haipo. Afunge ndoa kubwa, sijui kwa harusi gani, walikuwa wanatembea kwenye kigari cha mabibi harusi, wanapunga hivi mikono. Wiki moja ya pili tuseme toka, sikutaki hapa. Ameyapokea hayo, ndio anatenda hayo, ndio anavunjisha mji uliopokea. Ukipokea neno la Baba aliye hai, yeye ni mfalme, ni mwamba wa uzima, ni Bwana wa ndoa njema. Salama ya yako mama ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kitembea na neno lake, hakuna hizo fujo. Haya masagala sagala hayo huwezi ukayaona. Kipokea neno la Mungu linatunyenyekesha, unashuka, hauna mlomo lomomo. Yaani anapambana, kama ni kutukana anatukana mapepo. Nilikuwa naongea na mtu mmoja wa Mungu mwaka fulani hivi, ameolewa binti na kijana. Kijana kama ameondoka kazini, yeye amemwacha mke nyumbani. Sasa yeye ameanza kutembea na mahawala. Wanapokea mambo ya ajabu. Anakuja mme anakamimba. Halafu mme anauliza mimba ya nani? Kwani wewe huko ulitembea na mahawala wangapi? Unaona mapokeo? Unaona mapepo hayo? Wewe hujabeba tu mimba na wewe umetembea na wanawake, tusibabaishane. Eti kuna